Na kusalimu mpendwa msikilizaji na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Mchungaji Michael Muthomi kutoka kanisa la Revival Pillars Church ambalo linakuwa pale Githurai, hili inaitwa Progi, na Bwana ni mwema. Mada yetu leo ni tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Msikilizaji, kila mmoja ana mahitaji ambayo anampelekea Mwenyezi Mungu kila kuchao. Andiko letu litatoka katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33, na neno la Mungu linatuambia katika kile kipengele ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza na yale mengine ambayo tunatarajia tutazidishiwa. Ni kumaanisha kutafuta Mungu ni kama kupata yale mengine yote. Mungu ndiye mwenye kila kitu na mipango yake ndiyo undumu. Unapoendelea katika maisha yako ni vizuri kuwa na nafasi ya kutafuta Mungu na kumjua. Na katika kutafuta Mungu kuna kuelewa makusudi yake kuhusu maisha yako. Na unapoelewa Mungu anavyotaka na maisha yako, makusudi yake kuhusu maisha yako yatatimia. Na ni vizuri kuweza kumtafuta Mungu kwa sababu yeye anajua mwisho wakati unaanzia maisha yako. Wewe uko mwanzoni, lakini Mungu anajua mpaka mwisho mahali unaelekea. Waweza kuwa na taswishi kwa sababu ya mambo mengi unapitia katika maisha, na unakuwa na changamoto ukishangaa kutaendaje, maisha yangu yataendaje, sina pesa, nahitaji amani katika maisha, nahitaji kujenga nyumba, nahitaji utajiri, nahitaji kusomesha watoto. Na mambo haya yanaweza kuwa mengi mpaka usikie ni kama yanakuweza. Unashangaa kutaendaje, maisha yako yataendaje. Ni vizuri ujue ya kwamba uzima wako uko mbele za Bwana na Mungu anakujua kuliko vile unavyojijua. Yeremia anatuambia katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5 ya kwamba Mungu anamwambia nilikuwa nimekuita hata kabla usaliwe. Ni kumaanisha kila chote ambacho unahitaji katika maisha yako kiko katika Mungu. Mapenzi yake ni umtafute kwanza, na utakapomtafuta yale mengine yote unahitaji katika maisha yako utazidishiwa. Na kushauri katika jina la Yesu usikuwe na wasiwasi ya maisha, kutaendaje, kutakuwaje. Maana hata dunia hii hukujileta, uliletwa na wazazi wako, na huku hata umepanga kuzaliwa, ni wao walipanga. Wewe ulijipata tu dunia hii, ulijipata hapa, na Mungu kwake wewe sio anjali, anakujua vizuri, anajua unakoelekea, kule umetoka, na amekuita na kusudi gani. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 na 7 inatuambia Mungu ndiye aliumba watu wote na akawaweka katika sehemu tofauti tofauti za dunia na akawawekea mipaka na uwezo ambao watakao nao katika maisha na kiwango kile watafika. Ni kusema ndani ya Mungu aliweka zile vitu zote unahitaji. Mahali kote unahitaji kwenda katika dunia, Mungu anajua mipaka yako, utajiri wako, hali zako, watoto wako, mahali utakaa, utaishije, kila kitu Mungu alipanga. Kwa hivyo kumtafuta Mungu ni kama kujipata. Ukitafuta Mungu mwenyewe unajipata, maana umefichwa ndani yake. Kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 5 kinatuambia tumefichwa ndani yake, na siku ile yeye anafunuliwa tutafunuliwa pamoja naye. Kwa hivyo mtafute Mungu, na utakapomtafuta na ufalme wake, na utazidishiwa kila kitu unahitaji katika maisha. Na sasa kutafuta Mungu ni kusema nini? Ni kupata nafasi ya kuweza kukaa naye ili uweze kumjua zaidi. Kutafuta Mungu ni kupata nafasi ya kukaa mbele zake ukiomba. Maana katika maombi ndio unaweza kuwasiliana naye, na ukiwasiliana naye utaweza kuelewa mapenzi yake kuhusu maisha yako. Kwa hivyo njia moja ya kutafuta Mungu ni kuomba. Najua shughuli zako ni nyingi katika maisha, unaharakisha, ukimbie kazini, uko na nini ya kufanya. Ni vizuri uelewe ya kwamba nafasi ya kuomba ni muhimu sana, itakuelekeza na itakusaidia katika maisha yako. Kwa hivyo nakusihi katika jina la Yesu, tafuta nafasi ya kuomba. Daudi anasema, na asubuhi mapema nitakutafuta. Maana ukitafuta Mungu mapema, ataweka ratiba zako zikiwa sawa. Njia moja ya kutafuta Mungu ni upate nafasi uombe. Katika kuomba ndio tunaweza kujua mapenzi yake kutuhusu. Katika kuomba ndio unaweza kujua amepanga nini kesho yako. Ataweza kukupatia mwelekeo wa maisha yako. Ataweza kutuma watu ambao wanapaswa kuwa kwa maisha yako wakikusaidia. Katika maisha haya haukuumbwa ujisaidie. Mungu ametengeneza kila kitu. Mungu ameweka watu wa kukusaidia hapa na pale. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kuweza kutafuta Mungu ni kukupatia muda ukaweze kuomba. Na katika maombi utaweza kumuelewa Mungu. Njia ya pili ya kutafuta Mungu ni kupata nafasi ya kusoma neno lake na kwenda mahali neno lake linafundishwa. Tafuta nafasi ya kwenda kwa ushirika, kaa na wengine, sikiza neno kutoka kwa wahubiri, watumishi wa Mungu, enda kanisani usikize neno la Mungu, na katika ile nafasi ya kusikiza neno na kusikiza neno lake likifundishwa utamuelewa. Maana Mungu na neno lake ni kitu moja.
Mungu ni neno lake ambalo limeandikwa. Ukisoma neno lake na usikize likifundishwa, unaanza kuelewa mahusia yake ama lengo lake kuhusu maisha yako. Kwa hivyo jitafutie nafasi ya kupata nafasi kwenda kanisani, enda uketi mahali kuna neno la Mungu linafundishwa. Na katika ile nafasi utaweza kumuelewa Mungu, na katika kumuelewa Mungu utajielewa. Maana ukijua Mungu, wewe mwenyewe utajijua pia. Na njia ya tatu ya kuweza kutafuta Mungu ni kuelewa kusudi lake kuhusu maisha yako na kulitimiza. Usitaki kushikwa na shughuli za maisha mpaka uweze pata nafasi ya kufanya kile Mungu angetaka ufanye. Katika kujielewa na kuelewa maisha yako, ni vizuri kwanza kujua Mungu anataka nini na maisha yako. Waweza kuwa na mambo mengi unataka kufanya katika maisha, lakini vizuri ujiulize Mungu anataka umfanyie nini? Maana uko hapa kwa kusudi. Mungu hajakuleta hapa akutese. Mungu amekuleta hapa akujenge na kutimizie haja za moyo wako, nawe ukitimiza kile anataka utimize. Maandiko yanatuambia kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 26, mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Kutoka 25, mtamtumikia Bwana Mungu wenu naye atabariki chakula chenu, maji yenu. Alafu anasema mstari wa 26, atakemea utasa wote na uavya mimba wote na ule kule kukosa mazao atakemea. Na anasema mstari wa 27, na atakupatia maisha marefu ya kutimilika. Ni vizuri uelewe ya kwamba katika kutafuta Mungu na kutimiza makusudi yake, kumtumikia, katika kumtumikia kwako ndio unaweza kujipata wewe. Tunatumikia Mungu na vitu vile ametupatia, pesa zetu. Tunatumikia Mungu na vipawa alizotupatia, kusaidia wale wengine katika jamii, kujenga wenzako, kutumia vipawa ulizopewa. Kuna watu ni waimbaji, kuna watu ni wahubiri, wengine ni wakukanzo wale wengine ni wakuponya mioyo ya wengine, kushauri wale wengine, kuimba. Vipawa hizo zote unapozitumia ni kama unaelekea kujielewa. Maana unapomtumikia Mungu naye atapanga maisha yako yataenda namna gani. Usipopata nafasi ya kutumikia Mungu na maisha yako, utakuwa unajinyima nafasi ya kujijua wewe mwenyewe. Ni vizuri ujue ya kwamba yeye Mungu ndiye anaye siri zako zote za maisha, anakujua kwa kila hali, sehemu yote ya maisha yako anaielewa. Pata nafasi ya kutumikia Mungu na zile vipawa amekupatia, pesa alizokupatia, tumikia Mungu nazo. Bariki mtu mahali, jenga nyumba ya Mungu mahali, saidia mtu mahali, kuwa msaada mahali. Kipawa chako kitumie, peana uwezo wako ulio Mungu aliokupatia kutimiza ajenda yake. Na unapotimiza ajenda ya Mungu nawe utajijua. Na katika kutumikia Mungu unapaswa ujiulize, je, maisha yangu natimiza ajenda ya Mungu kwa maisha yangu? Je, nafikia kile Mungu anataka nifikie? Na utakapoelewa ya kwamba Mungu ako na kusudi na maisha yako na ulitimize lile kusudi, utakuta wewe ni kaa tu ukitimiziwa haja zako. Kuna wakati utaenda ujipeane kwa Mungu ukimtumikia na mali yako, ukuta amekubariki, umejenga maisha yako, amefanikiwa, umesomesha watoto. Katika ile nafasi ya kwenda kumhudumia Mungu, kumuimbia, kumtumikia, utajipata malengo yako katika maisha yote yatatimia. Kwa hivyo kutumikia Mungu ni kujipata, ni kupata kilicho chako. Wacha wasiwasi za maisha. Kuna watu wanaambia wengine usitupe muda kwenda kanisani, unakaa hapo ukiimba, usikae unatumia pesa zako kusaidia watu. Hiyo yote ni kutumiwa vibaya. Maandiko inatufundisha vizuri tutumikie Mungu, na tunapomtumikia naye atatimiza haja za mioyo yetu. Kitabu cha Timotheo 1:6 mstari wa 17 inatuambia, na tuwaambie walio matajiri katika dunia hii wajifundishe kusaidia wengine, maana katika kutenda hayo wataweza kujiwekea akiba nzuri kwa sababu ya maisha yajayo. Ni kusema maisha yako haiko mikononi mwako, iko katika mikono ya Mungu, na ndiye anajua kesho yako iko na nini, na ndiye atakusaidia ili ukaweze kutimiza haja za moyo wako. Na kuombea katika jina la Yesu uweze kusimama, umtumikie Mungu, jipeane kwake, usikae na watu ambao hawafai, ambao wanakuvunja moyo. Wengine wanasema ni kanisani tulihama, si kwa Mungu tulihama. Usikubali mtu yote akuvunje moyo kutotumia vipawa ulizopewa, nguvu uliopewa, hekima uliopewa kuweza kumtumikia Mungu. Na kuombea katika jina la Yesu kwamba utapata neema ya kumtumikia Mungu kwa maisha yako na utatimiza ajenda ya wewe kuwa duniani. Mungu amekuleta hapa na kusudi, na wewe si wa bure katika maisha haya. Kuna kusudi la maisha yako, na ukitimiza kusudi la Mungu nao utajipata. Mali yako utapewa, afya yako utapewa, mke wako amevijificha ndani ya Mungu. Mungu ndiye anajua siri zote, anajua pesa zako ziko wapi, ni nani atatuma kwako. Wakati Elijah alikuwa na njaa, aliambia Mungu, sasa yule mto ulikuwa umenitengenezea umekauka, nifanyeje? Mungu akamwambia, nimeandaa mwanamke mahali. Ni kusema pia Mungu ameandaa nyumba yako iko wapi? Mungu ameandaa watoto wako watasomaje? Mungu ameandaa kila kitu. Wacha wasiwasi nyingi katika maisha, maana wasiwasi hatafanya maisha yako yawe sawa. Wasiwasi taleta shida zaidi.
Usiruhusu anxiety. Kuna watu wako na depression, kutaendaje, wako na msongo wa mawazo kwa sababu ya hali za maisha yao, wanashangaa nitaolewaje. Mambo haya yote Mungu anajua. Wewe kaa kidete katika kumtumikia. Na unapomtumikia Mungu naye atakaa akinyoosha njia zako na akikuweka vile unapaswa kukaa. Mungu akusaidie na akupe neema. Nataka nikuombee sasa ili tukaweze kumaliza kipindi chetu katika jina la Yesu. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji ambaye amenisikiza. Namuombea katika jina la Yesu akapate neema ya kukutafuta. Atakaa kwa madhabahu yako miaka yake yote katika jina la Yesu. Naomba Bwana, wanaokuaminia kwa sababu ya mambo tofauti tofauti utawatimizia katika jina la Yesu. Wale ambao ni wagonjwa, Bwana, natangaza uponyaji kwao sasa hivi katika jina la Yesu. Nakemea nguvu za giza zinazowazuia kukutumikia. Ninawaombea amani katika maisha yao. Bwana, ukawaongoze na ukawainue, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Kama hujaokoka, rudia hili ombi nyuma yangu na Bwana atakubariki. Sema, Bwana Yesu, leo nakupatia maisha yangu, uniokoe, nipatie uzima wa milele ndani yangu. Kutoka leo nakiri mimi ni kiumbe kipya. Kwa jina la Yesu ninaomba. Amen.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtaongezewa. Haleluya. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hayo mengine mtaongezewa, na hayo mengine mtaongezewa. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hayo mengine mtaongezewa, na hayo mengine mtaongezewa. Hey, oh, na, na, na. Tafuteni na hayo mengine, mengine yote. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hayo mengine mtaongezewa, na hayo mengine. Tafuteni kwanza, Oh, na, na, na. Mama yangu, oh, oh, oh. Yeah.
Huyo ni mwimbaji Danny Bless na wimbo Tafuteni Kwanza Ufalme wa Mungu, ambao unatukumbusha kumtafuta Mungu na hayo mengine taongezewa. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi Jude Ming'ori, mimi ni mchungaji Michael Muthomi kutoka kanisa la Revival Pillars Church liko pale Githurai 45, na kuombea neema ya Mwenyezi Mungu kuweza kumtafuta msikilizaji. Amina. Amina.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kazi ni busy busy tu kutafutia watoto. Kazi ni